بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tunaendelea na maswali na kumalizia risala hii kwa maswali aliyoulizwa huyu Sheikh Abu Furaihan baada ya kutoa muhadhara wake, halafu akaulizwa maswali. Tukaanza jana swali aliloulizwa, swali la pili, mata ya'thamu alwalidu ala at-taqsiri fi tarbiyati auladihi, wakati gani mzazi anapata madhambi kwa kufanya uzembe katika malezi ya watoto wake? Aljawabu, qala ta'arradna lihadha fi athna'i alkalima, tulielezea jambo hili katikati ya kalima hili, annahu idha balagha alwaladu sinna al-amri bis-salah wa sinna ad-darbi ala as-salah, mtoto akifikia umri wa kuamrishwa kusali ambapo ni miaka 7, na pia akifikia umri wa kuchapwa kwa ajili ya kuacha sala, wa ta'lim umuri dinihi, na umri wa kufundishwa mambo ya dini yake, wa tauhid na tauhid, wal adabi shar'iyya, na adabu nyingine za kisheria, wa uhmila fi dhalika, na kafapafanywa uzembe katika jambo hilo, mzazi akapuuza jambo la kumwamrisha mtoto huyo, fa innahu ya'thamu, mzazi atapata madhambi. Mtoto hana madhambi kwa sababu bado hajakuwa baligh, lakini mzazi atapata madhambi kwa kutomwamrisha mtoto wake sala akifika umri wa miaka 7, pia kwa kutomfundisha mtoto wake tauhid na maswala mengine ya dini. Walakinahu idha ijtahada wanharafa libnu fima ba'du, lakini mzazi akijitahidi kumfundisha mtoto wake, kumpeleka madrasa, akijitahidi mzazi kwa hilo, wanharafa libnu, lakini mtoto mwenyewe akapotoka, fima ba'du, baada ya hapo, nasallallahu salama, qad kharaja min at-tabi'ah, mzazi huyo ametoka katika majukumu yake. Itakuwa majukumu yake ameyakamilisha, sababu alijitahidi kumfundisha, kumpeleka madarasa, kumwamrisha kusali, lakini mtoto mwenyewe akapinda na kupotoka. Hapo mzazi atakuwa kharaja min at-tabi'a. Walakin idha kana muhmilan, kwamba mzazi pale hana madhambi, lakini mzazi mwenyewe akiwa ni muhmil, mpuuzaji, la yaamuru bisalah, hamuamrishi mtoto kusali, wala ya'khudhuhu lilmasjidi ma'ahu, wala hamchukui kwenda naye msikitini, wala yuqidhuhu lilfajri, wala hamuamshi kwa ajili ya salatul fajr. Fala taqul, usiseme hatta la yusaba bilbardi, ili asije akapatwa na baridi. Usiseme hivyo, usiseme hivyo kwamba ukimwamsha alfajiri maji baridi, kwa hiyo atapata na baridi. Usiseme hivyo. Fahadha alkalamu ma yanfauka yawma alqiyama, maneno haya hayatakufaa siku ya Kiyama. Liannahu sayataallaqu bika yawma alqiyama, sababu mtoto atahusiana na wewe siku ya Kiyama. Wayaqul, na kusema, ya rabbi iktassa li min abi, mtoto atasema e Mola wangu nichukulie kisasi kwa baba yangu, ma allamani, hajanifundisha, wama adabani, wala hajanifundisha adabu. Famadha anta fa'ilun yawma alqiyama, utafanya nini wewe mzazi siku ya Kiyama? Idha jaaka waladuka, mtoto wako akikujia, wasara huwa alkhasmu, akawa yeye ndiyo khasimu wako siku ya Kiyama. Mtoto ndiyo khasimu wako, anaelezea hoja zake na kwamba wewe ulimtelekeza, hukumfundisha dini, hukumfundisha adabu, alipotea kwa sababu yako wewe mzazi. Famadha anta fa'ilun yawma alqiyama, utafanya nini wewe mzazi siku ya Kiyama? Idha jaaka waladuka, mtoto wako akikujia, wasara huwa alkhasmu, akawa yeye ndiye hasimu wako. Faallimuhum wasbiru alaihim, wafundisheni watoto na subirini kwa kuwafundisha. Kama qala taala, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha, waamrishe ahli zako kusali na vumilia juu ya sala hilo. Yukhatibu man? Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia nani amri hii? Yukhatibu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam nabiyal umma. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mtume wa ummati huu. Yukhatibu abdahu wa rasulahu, Allah anamwambia mja wake na mtume wake. Allah subhanahu wa ta'ala fi ilmi al-ghaib alima anna al-kauna fihi shay, fihi musadamat, fihi i'tiradat, fihi qawati'. Allah subhanahu wa ta'ala yeye ndiye anayejua ilmu al-ghaib, na alijua kwamba katika ulimwengu kuna kitu fihi musadamat, fihi i'tiradat, kuna vipingamizi, kuna venye kukata amri zake ambazo watu watazipinga, kuna wenye kupinga, kuna wenye kadha. Allah anajua hivyo. Kwa ndio maana Allah ameamrisha wa'mur ahlaka bis-salati wastabir alaiha. Kwa hiyo hii ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kila mzazi anatakiwa amwamrishe mtoto wake kusali akifika umri wa miaka 7, na amchape ikiwa anawacha sala na umri wake ni miaka 10, kwa hadithi ile ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Swali jingine aliulizwa huu shekhe, uridu minka an tatakarrama bitawjihi nasihati liawliyai al-umur fi sha'ni salati al-fajri haythu yakunu ta'khiruha an waqtiha wala yashhaduna salata al-jamaa amma 'anil abna'i fahaddith wala haraj wallahu almusta'an. Muulizaji anasema nataka kwako shekhe utuelekeze, utupe nasaha, utoe nasaha kwa hawa mawalii wa mambo, hawa wanaosimamia mambo, utoe nasaha kwa viongozi katika jambo hili la sala alfajiri, haithu yakunu taakhiruha waqtiha, wakati inakuwa ni kucheleweshwa sala hiyo na wakati wake. Wala yashhaduna salata aljamaa, viongozi hao hawashuhudii, hawahudhurii sala za jamaa. Ama ali abnai, ama kwa watoto, fahadith wala haraj, zungumza wala hapana vibaya kuzungumza jinsi watoto wasivyohudhuria salatul fajri ya jamaa. Wallahu almusta'an. Aljawabu yaqulu hadha sheikh, allabibu bil isharati yafham, mwenye akili anafahamu kwa ishara. Nahnu naqulu khudh waladaka lilmasjid, sisi tunasema mchukue mtoto wako nende naye msikitini. Famin babi aula ta'khudh nafsaka lilmasjid, ni katika upande wa aula zaidi uipeleke nafsi yako msikitini. Sawaun salata ishain au salata fajrin, sawa ni sala ya isha au ni sala ya alfajiri. Qala wa ati bihadithin la'allahu yanfa wa huwa nafi'un, na kupeni hadithi pengine itakunufaisheni, na hii hadithi ni nafi, ni yenye kutoa manufaa. Litatma'inna alqulubu bihi, ili nyoyo zitulizane kwa hadithi hii. Yaqulu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, man salla al-ishaa fi jamaa fakaannama qama nisfa al-layl wa man salla al-fajra fi jamaa fakaannama qama al-layla kullah. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mwenye kusali isha kwa jamaa ni kama aliyefanya ibada nusu ya usiku. Wa man salla al-fajra fi jamaa, na mwenye kusali sala alfajiri kwa jamaa, fakaannama qama al-layla kullah, ni kama aliyefanya ibada usiku mzima. Alhadith akhrajahu Muslimun min hadithi Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Man salla al-ishaa fi jamaa, mwenye kusali sala ya isha kwa jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, ni kama aliyefanya ibada nusu ya usiku. Wa man salla al-fajra fi jamaa fakaannama qama al-layla kullah, na mwenye kusali alfajiri kwa jamaa ni kama aliyefanya ibada usiku mzima. Man minna qama nisfa al-layli fi umrihi, Nani katika sisi aliyefanya ibada nusu ya usiku katika umri wake? Yani qama nisfa al-layli fi umrihi, alisimama akafanya ibada usiku nusu ya usiku katika umri wake. Nani katika sisi? Fama baluka idha sallaita al-ishaa fi jamaa kutiba laka ajru nisfi al-layl. Nini hali yako ukisali sala ya isha kwa jamaa huandikiwa thawabu za nusu ya usiku. Wa idha sallaita al-fajra fi jamaa kutiba laka al-ajru kulluh, na ukisali sala alfajiri kwa jamaa huandikiwa thawabu zote za kusimama usiku mzima wote. Waman alladhi katabahu lahu? Allahu subhanahu wa ta'ala. Nani aliyemwandikia thawabu hizo? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, kwa fadhila zake na kwa rehma zake kwa waja wake, anatoa thawabu hizo nyingi kwa sala hizi mbili tu, salatul isha fi jamaa na salatul fajri fi jamaa. Walhadithu al-akhar, hadithi nyingine, يقول صلى الله عليه وسلم من صلى الفجر في جماعة فهو في ذمة الله حتى يمسي. Mwenye kusali sala alfajiri kwa jamaa, yeye yuko katika ahadi na amani ya Allah mpaka afike jioni. Man salla alfajra fi jamaa fahuwa fi dhimmati llah hatta yumsi, mwenye kusali sala alfajiri kwa jamaa, yeye mtu huyo atakuwa katika ahdi na amani ya Allah mpaka afike jioni. Lau jita ya Abdallah, walillahi almathalu al'a, lau jita khaifan min abdin, lau ulikuja ewe mja wa Allah unamuogopa mtu fulani, wajita inda sultani, na ukaja kwa mfalme, kulta, ukasema ana fi dhimmatika, mimi niko katika ahadi yako, ramaita nafsaka indahu, ukaitupa nafsi yako kwake ili akulinde. Hal anta aminun min aduwin au lasta aminan, je wewe ni mwenye kusalimika na hao maadui au si mwenye kusalimika? Aminun, la shaka, la shaka kwamba ni mwenye kusalimika, kwa sababu umetaka hifadha kwa huyo sultan. Fakaifa awaita ila ruknin shadid, vipi ikiwa umetaka hifadha kwenye nguzo madhubuti, nguzo yenye nguvu, Allah azza wa jalla. Allahu azza wa jalla a'dhamu min salatini dunya wa mulukiha, Allah subhanahu wa ta'ala ni mkubwa zaidi kuliko hawa wafalme wa duniani. Anta fi dhimmati almaula, wewe uko katika ahadi ya Allah almaula, alkhaliq, mwenye kuumba, arrazik, mwenye kutoa riziki, albari subhanahu wa ta'ala, muumbaji. Fala takhfir dhimmata Allahi subhanahu wa ta'ala, fala takhfir dhimmata Allahi subhanahu wa ta'ala, usiwache ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fala takhfir dhimmata Allahi subhanahu wa ta'ala, usiwache dhima ya Allah subhanahu wa ta'ala, usiwache na kuivunja hiyo ahadi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali jingine, ma hukmu jalbi al-atfali ila al-masjid wa a'maruhum duna 7 sinin? Aliulizwa ushekhe, nini hukumu ya kuwaleta watoto msikitini na wakati umri wao ni chini ya miaka 7, miaka 5, miaka 4, miaka 6, miaka 3? Nini hukumu ya kuwaleta watoto hao msikitini? Aljawabu qala ma naqulu innahu khalafa, hatusemi kwamba mtu huyo amekhalif sunna, walakin naqulu mattabaa sunna, mtu huyo hajafuata sunna. Warasulu sallallahu alayhi wasallam yaqul muru auladakum bisalati li sab'in, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema waamrisheni watoto wenu sala kwa miaka 7. Wa anta tati bihi fil khamsi was-sitti wal arba'i sinin, wewe unamleta msikitini na umri wa miaka 5, miaka 6, miaka 4. Wa hadha hasilun mawjudun, jambo hili lipo linatokea. Nunasihu abnaana, tunawapa nasaha watoto wetu. Fatiflu la yafqahu, mtoto hajajua kitu. Alabu yati bihi, baba anamleta msikitini. Wayasufu jambahu, na anamweka katika safu.
Karibu yake, au yaqulu lahu, au anamwambia ijlis inda al-amud, kaa katika nguzo hii. Wayukabbiru, yule baba analeta takbir. Wa illa alwaladu raihun jain almiskin, mtoto anakwenda mara anarudi, mtoto anakwenda pale anacheza cheza, mara anakwenda huku, mara anarudi huku. Man yathamu, nani anayepata madhambi? Alladhi yathamu alabu, anayepata madhambi ni yule baba aliyekuja na mtoto yule mdogo. Atiflu la nadhau alayhi allawm, mtoto hatumpi lawama, hatumlaumu yule mtoto. Arrasulu sallallahu alaihi wasallam amaraka an ta'murahu bisalah, Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuamrisha umwamrishe kusali. Wa ta'murahu wa tadribahu ala salati fi hataini almarhalataini, na umchape kwa kuacha sala katika daraja hizi marhala haya mawili, kwamba akiwa akafika miaka 10 na anawacha sala, hapo umchape. Hiya laysat amran bil jamaa, hii si amri ya kuamrishwa jamaa kusali jamaa. Al-amru bil jamaa wal ithmu ala tarkiha, kuamrishwa jamaa na madhambi ni kwa kuacha sala. Idha balagha al-insanu, akibalighi mtu. Fakullu alwajibati la yatham bitarkiha illa idha balagha, wajibati zote mtoto hapati madhambi kwa kuziwacha isipokuwa akibalighi, sawa ni untha au dhakar, sawa ni msichana au ni mvulana. Idha balagha jara alayhi taklif, akisha balighi ndio hupita ile kukalifishwa na sheria. Fa inda dhalika yathamu ala tarki alwajibat, hapo baada ya kubalighi ndipo anapata madhambi yule mtoto kwa kuacha mambo ya wajib. Fahuna la yathamu ala tarki alwajibat, hapa ikiwa bado hajabalighi hapati madhambi yule mtoto kwa kuacha wajibat. Walakin nuwajjihuhu, lakini tunamuelekeza. Wanaamuruhu bisalati, na tunamwamrisha asali huyo mtoto, hatta yataawada alaiha fil bait wa fil masjid, ili azoee kusali nyumbani na msikitini. Lakin akhudhuhu ma'i waallimuhu aina yaqifu wa kaifa yaqifu, lakini namchukua kuna naye msikitini ili nimfundishe asimame wapi na asimame vipi. La taltafitu, usizunguke huku na kule. Uallimuhu darsan, namfundisha darsa. Lima ta'ti almasjida, kwa nini unakuja msikitini? Yajuzu mtu kwenda naye mtoto msikitini kabla ya miaka 7 kwa ajili ya kumfundisha na kumpa mazoezi ya kwenda msikitini na kumfundisha asimame vipi msikitini, awe na adabu gani msikitini, asicheze cheze. Idhan watuallimuhu kaifa yaqifu, umfundishe yule mtoto vipi asimame pale katika safu. La yati waraihatu malabisihi afina, asije na hali harufu za nguo zake ni mbaya, harufu zinanuka vibaya. Yaqulu wallahi ana ahdartu waladi lilmasjid la laysa faqat bal iti bihi muaddaban muhayyaan lihadha almakan. Asema wallah ana ahdartu waladi lilmasjid, mimi nimemleta mtoto wangu msikitini. La laysa faqat, si kwa sababu tu, bali iti bihi muaddaban, bali mlete hali ya kuwa ni mwenye adabu, muhayyaan lihadha almakan, mwenye kutayarishwa kwa mahali hapa. Mtoto wa kivulana aletwe na nguo zake vizuri, thaub, kanzu yake sawa sawa, kanzu yake ambayo haikufika kwenye tindi za miguu, avalishwe kanzu ya sunna. Mtoto afundishwe sunna tangu mdogo, aletwe msikitini, awekwe pale, mzazi akae naye, asimame naye pale, asicheze cheze, amfundishe asicheze cheze, afuate vile anavyofanya watu pale. Hivyo ndivyo inavyotakiwa mzazi anayekwenda na mtoto wake mdogo msikitini. Qala wa adribu lakum mithalan hatta yanshita al-insanu, na kupigieni mfano ili mtu apate uchangamfu. Lau jita fi mahfalin bida'watin min shaykhin inda wali inda hakim, lau ulikuja katika mahfal, mkusanyiko kwa mwaliko wa shekhe, inda walin inda hakim, yani mbele za kiongozi, inda muhadhir, mbele za mwenye kutoa muhadhara. Tati biwaladika, unakuja na mtoto wako, malabisuhu ghaidhu min mundabita Wa raihatuhu ghairu tayyiba, vipi utakuja na mtoto wako mavazi yake hayako sawa, harufu yake si nzuri. Au tati bihi murattaban, au utamleta utakuja naye hali ya kuwa ni mwenye kupangiliwa vizuri. Watuallimuhu, na utamfundisha. Watadhbatu sulukiyatihi, na kudhibiti zile adabu zake na tabia zake. Hakadha. Kwa hiyo mtu mzazi anapokwenda na mtoto wake mdogo msikitini lazima amfundishe adabu, awe na adabu kule msikitini, asicheze cheze wala asikimbie kimbie pale msikitini. Swali jingine aliulizwa Sheikh, kaifa atakhallasu min alghaira allati taqa'u min alabna'i wal atfal, vipi nitajinasua na wivu unaotokea kwa watoto? Vipi nitaweza kujinasua na wivu unaotokea kwa watoto? Aljawabu, asema Sheikh, asharna ilaiha, tumeashiria jambo hilo. Wa hiya an ta'dila bainahum, ni kufanya uadilifu baina yao. Jambo la kuondoa ghaira, wivu baina yao ni kuwafanyia uadilifu. Idha qabbalta hadha faqabbil hadha, ukimshumu huyu mshumu na huyu, mshumu na yule. Jaa al-Aqra ibn Habis ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuja al-Aqra ibn Habis kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faraa an-nabiy yuqabbilu al-Hasan wal-Husayn. Wal-Aqra ibn Habis radhiyallahu anhu akamuona Mtume anamshumu al-Hasan na al-Husayn, wajukuu wake hawa wawili kwa binti yake Fatima na Ali. Faqala al-Aqra akasema, tuqabbiluna auladakum au atfalakum, hivi mnawashumu watoto wenu? Faqala, akasema al-Aqra, inna li ashratan min al-auladi la uqabbilu minhum ahada, mimi nina watoto 10 sijamshumu yoyote katika hao. Anasema al-Aqra ibn Habis as-sahabi al-jalil, mimi nina watoto 10 sijamshumu yoyote katika hao. Faqala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, ma af'alu bika idha nazaa Allahu rahmata min qablik, nikufanye nini ikiwa Allah ameondosha huruma katika moyo wako? Madha af'alu bika, mimi nikufanye nini? Idha nazaa Allahu rahmata min qablik, Allah akiondosha huruma katika moyo wako. Kwa hiyo mtu mzazi kumshumu mtoto wake ni huruma zile anamuhurumia mtoto wake. Fahadha jawabu nabii sallallahu alaihi wasallam jawabun shafin kafin. Hili ni jawabu la Mtume sallam, jawabu lenye kutosheleza, jawabu kamili lenye kutosheleza, khasatan idha kunta amama al-atfal, hasa hasa ukiwa mbele ya watoto. Qabbalta wahidan qabbil al-akhar, umemshumu mmoja mshumu mwingine, sio umemshumu mmoja wengine nendeni nendeni, uende tu hata kuja washumu. Hapana, ukimshumu mmoja na ushumu mwingine wa pili, wa tatu. Kama una watoto 10 uwashumu 10 hapo hapo, sio wengine uwashumu wengine, tokeni tokeni, nendeni madarasa, tokeni. Lakini yule umemshika ukamshumu na nini, nenda madarasa kwa upole. Hapana, huwezi kumfanyia mmoja, si uadilifu, wafanyie wote. La taghful, usighafilike. Qabbalta hadha baina ainaihi, umemshumu huyu baina ya macho yake. Qabbil hadha baina ainaihi, na huyu naye mshumu baina ya macho yake. Fala tuqabbil hadha ala jabhatihi, usimshumu huyu juu ya paji lake la uso. Wa hadha tuqabbiluhu ala khaddihi, na huyu unamshumu juu ya uso wake. Fahunaka farqun, kuna farqa baina ya kitendo hicho pia. Faidha qabbaltahu ala rasihi, unapomshumu mtoto juu ya kichwa chake, maanahu annahu a'la minni, maana yake ni kwamba huyu ni a'la, yuko juu kuliko mimi. An-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana yuqabbilu Fatima radhiyallahu anha baina ainaiha, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimshumu binti yake Fatima radhiyallahu anha baina ainaiha, baina ainaiha, baina ya macho yake. Alhadith sahahu Sheikh Al-Albani rahimahullah. Mtume alikuwa akimshumu binti yake baina ainaiha, baina ya macho yake. Hadha takbilu al-abi libnatihi al-kabira, hii ndiyo kumshumu baba anavyomshumu binti yake mkubwa. Fa idha qabbalta atfalaka ya Abdallah, ukitaka kuwashumu watoto wako mja wa Allah, Qabil hadha wa qabil hadha, mshumu huyu na mshumu huyu. Hadhanta hadha, ihlan hadha, umemhagu huyu na mhagna huyu. Wal ummu kadhalika taqul, na mama vile vile anasema ana uhibbuka, ana kadha, mimi nakupenda, mimi kadha. Idhan hii ndio uadilifu baina ya watoto, hii ndio uadilifu baina ya watoto, ili kuondosha wivu kwa mmoja wao dhidi ya mwingine. Fakama dhakarna anna tifla yalqatu alkalama walharakat, kama tulivyotaja kwamba mtoto anaokota maneno na harakat, fala budda min muraati dhalik, lazima kuangalia hivyo, walmashair aidan, na zile hisia vile vile. Fatantabih lihadhihi almas'ala, kwa hiyo mzazi zinduka na yajue masala haya. Yaqulu Sheikh aidan jaatni khatira min adh-dhulmi aidan, ni katika dhulma pia, anna al-insana yamna'u mutallaqatahu min abnaiha, ni katika dhulma pia kwamba mtu amzuie yule mke wake aliyemwacha kumzuilia na watoto wake. Yeye amemwacha na pia watoto wake hataki kuwapeleka kule wakamwamkua yule mama yao. Wa hadha yahduthu kathiran, jambo hili linatokea sana, jambo hili linatokea sana. Min ghaidhihi alaiha, kwa sababu ya hasira zake kwa huyu mke aliyemwacha, wa bughdhihi fiha, na kumchukia kwake huyu aliyemwacha. Yahrimuha min atfaliha, anamzuia na kumnyima watoto wake. Ushamwacha halafu na watoto wake pia hutaki waende kumwamkua mama yao. Hili ni kosa la baadhi ya waume. La yasmahu laha biruyatihi, hamruhusu yule mke aliyemwacha kumuona mke wake. Fatadtaru ila an tashtakia fil mahakim, halafu analazimika yule mke kwenda kumshtaki mahakamani. Mume amemwacha mke, watoto wamewachukua yule mume, na pia hataki kwenda kwa wale watoto wasiende kwa yule mama yao ambaye ameachika, wala mama yao hana ruhusa ya kuja kuwaangalia watoto wake. Hii ni dhulma kwa baadhi ya waume wanaoacha wake zao. Hii ni dhulma kwa baadhi ya wanaume wanaoacha wake zao, kuwanyima na kuwazuilia hata kuwaamkua watoto wake. Hili ni dhulma, wanapata madhambi. Limadha antum bainakum ishra, nyinyi ilikuwa baina yenu kuna mtengamano mzuri. Karihtaha, umemchukia ule mke. Talaqtaha, umeshamwacha. Wantaha al-amru, jambo limemalizika, jambo lishamalizika. Walakin la tadhlimha, lakini usimdhulumu mke huyo. Fatamnaha min auladiha, ukamnyima na kumzuia na watoto wake. Usimfanye hivyo, usifanye hivyo, hiyo ni dhulma, mume unapata madhambi. Ifrid anna al-aksa, kadiria kinyume chake, kadiria kinyume chake. Anna al-atfala kanu maha, kwamba wale watoto walikuwa na yule mama yao. Hal tuhibbu an tamna'aka atfalaka, je, wewe unapenda yule mke akunyime na wale watoto wako, akuzuilie usiwaone watoto wala wao wasije kwako? Unapenda hivyo wewe mume? Wa anta kadhalik, kama hupendi, wa anta kadhalik, na wewe pia, la tadhlimha, usimdhulumu huyo mke uliyemwacha. Idha kunta qadiran, ukiwa una uwezo wa kwenda kuwapeleka wale watoto wakamwone mama yao au kadha. Falaha an tara atfalaha, yajuzu, bali ana haki yule mama aliyeachwa kuwaona watoto wake kwa kiasi cha uwezo wake. Usbu, kiasi cha uwezo wako, usbu kwa wiki, shahr kwa mwezi, fi amali, kiasi cha uwezo wako wewe katika kazi zako. La naqulu, hatusemi idhhab bihim kulla yawmin, wapeleke kwa mama yao kila siku, hatusemi hivyo, hatusemi hivyo, wala huambiwi kwamba kila siku uwapeleke kwa mama yao wakamwamkue, huambiwi hivyo. Lakini kila wiki, kila mwezi watoto wende kwa mama yao wakamwamkue. Wa idha kanat fi madinatin ukhra, akiwa yule mama yuko katika mji mwingine, taatihim ba'da shahrin, unawaleta hawa watoto kwa mama yao baada ya mwezi, baada shahrain, baada ya miezi miwili. Turatibuna ma ba'dikum alba'd, mnapangilia nyinyi wenyewe, nyinyi wenyewe mnapangilia, wewe na huyo mama yao hawa watoto.
La tahrimha atfalaha, usimnyime na hao watoto wake. Wala tahrimil atfala min hanani ummihim, wala usiwanyime hao watoto na huruma za mama yao. Mahma yakun, vyovyote itakavyokuwa, mahma yakun, vyovyote inavyokuwa, hananul ummi la yuawidhuhu ayu mraa mahma kanat saliha, huruma ya mama yule mzazi haina badali ya mwanamke yoyote, vyovyote atakavyokuwa ni mwema. Wewe umeoa mke mwingine, mama yao yuko mbali, huruma ya huyu mke mwingine vyovyote atakavyokuwa mwema si huruma ya yule mama yao mzazi wale watoto. Faidha tazawaja ar-rajulu imra'atan saliha wa taqiya, mwanamume akioa mke mwema, mke mwenye takwa, waturabbi atfalaha, mke huyu anawalea watoto wake, fa innaha lan takuna ahanna, mke huyu hata kama ni mwema ni takia, hawezi kuwa na huruma sana kuliko yule mama yao mzazi. Walakin la yumkinu an takuna ahanna min ummihim alayhim, lakini mke huyu hawezi, haiwezekani kuwa ana huruma zaidi kuliko mama yao hao watoto mzazi. Kwa hiyo katika makosa ya baadhi ya wanaume wanaoacha wake zao ni kwamba hatimaye wanamnyima yule mama kuwaona watoto wake, au wanawanyima hao watoto kwenda kumuona mama yao. Hii ni dhulma na wanaume hao wanapata madhambi. Hapa ni mwisho wa risala hii. Asalullah alazim rabbal arshil azim an yarzuqani wa iyyakum al-ikhlasa fil qawli wal amal, wa an yaj'ala hadhihi al-kalimata lana la alayna, wa an yaj'alaha min qalbin sadiqin ila qulubin saghiyatin sadiqah. Wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin fastaghfiruh. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wallahu a'lam. Wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kesho biidhnillah tukipata nafasi tutaanza risala nyingine ya kuhusu mahusiano ya ndoa baina ya mume na mke. Tutaanza risala nyingine inayoelezea kuhusu mahusiano hayo ya halali ya mume na mke. Wajazakumullahu khaira.